Station hapa tuko na Miraji Simba, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambaye amekuja hapa station kwa ajili ya kuzungumza bwana football. Miraji, mambo vipi mtaani?
Kama kawa na makochari.
Show kali.
Afiti mzee wangu.
Nakubali. Bwana, tuanzie kwenye swala la Kibu Denis Rastaman. Taarifa zinasema bwana mpaka sasa hivi hajaripoti kambini na klabu yake stake zote bwana imeweza kumlipa, lakini mpaka sasa hivi hajaripoti kambini na inasemekana ameenda nchini Norway kwa ajili ya kufanya majaribio. Nadhani sakata hili umelisikia, kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Nimelisikia na sakata la Kibu nilianza kulifuatilia muda sana. Kibu alivyoenda Marekani, alivyorudi hapa alikuwa na shida ya passport. Ndio maana jana nikasema ni issue ya mamlaka. Umeona Simba wakamshughulikia kuhusu passport yake ikawa tayari. Kipindi ambacho Kibu anatakiwa aondoke Misri, aliomba kama siku mbili tatu akasalimie familia yake Kigoma, manake wazazi wake na ndugu na jamaa. Kumbe kile kipindi ambacho anataka kwenda kusalimia ndugu zake Kigoma alikuwa na ndonga zingine za kwenda Norway. Ni kweli Kibu jana kaondoka, wala sio uongo. Jana kaondoka kweli, saa 11:15 Kibu kaondoka. Sijui unanielewa? Ehe. Sasa Isaya Dede tunakuja pale pale. Unajua Isaya Dede sisi tuna vita sana, wala tusiongopeane. Tuna vita kubwa, tuna vita kubwa sana. Na viongozi wetu wanatakiwa wajipange. Kwa sababu angalia toka tuanze kuitengeneza Simba mpya, mitihani tunaoipata nje ya uwanja na mitihani tunaoipata vile vile mpaka ndani ya uwanja. Ushanielewa? Kwa wachezaji, umeona eh? Na mpaka vile vile kwa waandishi wa habari. Unakuta vitu ambavyo vinaongeleka tofauti kabisa, umeona? Vya michezo, vitu ambavyo vinaongeleka vingi sana vinakuwa vya kishabiki. Ushanielewa? Angalia vile vile kwa wachezaji. Wachezaji wangapi wanatusumbua? Umeona? Sawa kaenda Norway, si ndio? Lakini utaenda kufanya trial Norway, hauwezi ukapata kibali. Kibali lazima utarudi kwa Simba. Umeona? Sasa mimi naomba uongozi wangu iwe fundisho kwa wachezaji wote. Ushanielewa? Kwa sababu katika mchezaji ambaye alikuwa anataka maslahi yake alitusumbua sana ni Kibu Denis. Umeona? Maslahi yake binafsi sisi tulimpa. Tukampa mpaka usafiri. Umeona? Akapangishiwa mpaka nyumba. Yaani akapewa maslahi ambayo yalikuwa hai kabisa naye mwenyewe akalizika nayo. Lakini angalia vitu ambavyo anavyovifanya. Na ile safari ya Marekani kila kitu aligharamia Simba, wala kutoa hela yake hata shilingi 10 hajatoa.
Eh?
Ile safari yake ya Marekani mzigo wote ulitoka kwa Mo.
Yeah. Do.
Mzigo wote ulitoka kwa Mo, ndo na kuchana sasa Isa Dede. Na akarudi hapa kweli pasipoti yake ilikuwa ina shida. Umeona sasa vitu vya mamlaka huwezi ukavizungumzia kila sehemu. Ndio maana nikasema Kibu Denis anaishi wa mamlaka. Pasipoti yake ikashughulikiwa kwa muda mwafaka. Akapewa siku tatu akasalimia familia yake aende zake Misri. Ndani ya siku tatu kafanya mambo yake kaondoka zake.
Ndio.
Sasa hii iwe fundisho. Yaani itoke adhabu kweli kali hiyo kwa fundisho kwa wachezaji wote. Yaani safari hii sisi hatutaki kabisa kumlelea mchezaji.
Manake kama anawahujumu.
Yaani nondo juu ya nondo.
Miraji, manake kama anawahujumu.
Sasa hiyo ongea nini sasa? Yule si alikuwa mchezaji huru. Sasa kama alikuwa na maagenti wa kweli au mawakala wa kweli, si ndio? Kwa nini alisaini mkataba wa Simba? Na kwa nini alisaini mkataba wa Simba kwa ofa ambayo anataka yeye? Na sisi tulimpa. Ushanaelewa? Kwa sababu bado tunamhitaji. Maana yake kama tungekuwa tumuhitaji, tungeachana naye. Wachezaji wangapi wameondoka Simba ambao sisi hatuhitaji nao, na vingine vipenzi mpaka leo hii tunakubali uwezo wao. Ushanaelewa? Tofauti na Kibu anaingia na kutoka, lakini tulimpa kile anachokitaka. Sasa mimi naomba uongozi wangu Isa Dede iwe fundisho kwa mjinga yeyote ataleta upuuzi.
Wafanye nini?
Adhabu kali. Adhabu kali. Kwa sababu kama nizamu kapitiliza. Kaenda Marekani, tumekugharamia kila kitu, hujatoa hata shilingi 10 yako, umerudi hapa pasipoti yako kweli ina shida. Sisi tumekushughulikia. Nenda Misri ukasema naombeni siku tatu nikasalimie ndugu zangu. Tumekupa. Kumbe hujaenda Kigoma, umeondoka zako Norway. Sasa hiyo nizamu kweli? Hiyo sio nizamu. Naomba itoke adhabu kali. Iwe fundisho. Hiyo fundisho kwa mjinga yoyote ataleta habari zile.
Miraji, kwa kumbukumbu zako, ilishawahi kutokea labda kwa mchezaji wa Tanzania au wa ligi ya Tanzania kufanya kitendo kama hichi ambacho Kibu amekifanya, anatoroka kambini, lakini baadaye mambo yanaenda ndivyo sivyo?
Kutoroka kambini, wachezaji wengi washatoroka kambini, lakini alichokifanya Kibu kapitiliza. Ushanelewa? Kwa sababu sisi tupo kwenye pre-season, muona tunaandaa timu, si ndio? Hata kama kuna timu inakuhitaji, uongozi upo. Umeona, unajua sisi tupo live sana tofauti na timu zingine. Ushanelewa? Sisi tunajua nini thamani ya mpira na nini maisha ya mpira.
Shanaelewa? Maana yake kama kuna ofa inakuja, tunakuruhusu. Wachezaji wangapi wameondoka kipindi sisi tunawahitaji? Aliondoka Luis Jose Miquissone, aliondoka Chama, aliondoka Emmanuel Okwi. Yaani tunaibomoa timu. Usije unanielewa? Lakini tunajua Salumu kuna kesho, wewe nyuma kuna watu wanakusubiri. Umeona kuna watu wanasubiri riziki yako wewe. Ushanaelewa? Ndio maana tunajua maisha ya mpira. Kwa hiyo hata angewafuata viongozi wa Simba sisi hatuna shida. Umeona tungemruhusu tu angeenda kufanya trial, hiyo timu ingekaa chini na Simba tungemruhusu. Kwani wewe unahitaji kumsikia Kibu anaitwa national team anatokea Norway? Wewe unahitaji kama Mtanzania? Unahitaji, si ndio? Lakini tunahitaji nidhamu. Tunahitaji nidhamu. Umeona? Lakini kuhusu wachezaji kutoka kambini, mbona Bernard Morrison alishawahi kutorokaga mara ngapi? Mkude mara ngapi? Umeona? Lakini hii imepitiliza. Alafu sasa social wanajua sisi nini tunataka tufanye msimu huu. Sisi tunaelewa? Ndio maana wachezaji wote waliondoka, umeona, kwa wakati mmoja. Mchezaji ambaye alobaki nje alikuwepo Kibu Dennis, au wengine waliochelewa, si ndio? Ulikopo sajili zao hazijamalizika kama kina Awesu Awesu. Lakini katika wachezaji wote ambao tuliokuwa nao, nitajie mchezaji gani akusafiri mapema na timu zaidi ya Kibu?
Wote walisafiri.
Ehe, maana yake sasa huo ni utovu wa nidhamu Isa Dede.
Kitu gani ambacho wewe unaweza kumwambia Kibu Dennis?
Nani Kibu Dennis? Yaani nidhamu haiwezi kutokuwa na nidhamu bora haiwezi kumbeba. Haiwezi kumbeba. Mchezaji mzuri anaendana na nidhamu mzuri. Ndio maana mpaka leo akina Cristiano Ronaldo tunawaimba, wakina Messi tunawaimba kwa sababu nidhamu. Umeona kuna wachezaji wengi wenye vipaji lakini walipotea, wakina Mario Balotelli wako wapi? Wako wapi? Walipotea kutokana na nidhamu hawana. Mpaka leo Ronaldo anacheza mpira. Makini mwangalie Rashford. Umeona anasuasua tofauti na Ronaldo. Ronaldo anafanya nidhamu kwenye uwanja mazoezi mpaka kwenye mechi. Vitu vingine vinatokea kibinadamu tu damu inapochemka. Lakini ushawahi kumsikia Ronaldo kachelewa mazoezini? Ushawahi kusikia Ronaldo kagoma kwenda pre-season? Ronaldo nini ana duniani? Tuzo gani ana? Shanaelewa eh? Nini ana Ronaldo? Lakini anajua thamani ya mpira na anajua nidhamu ya mpira. Sasa naomba viongozi wangu wamnyoshe.
Na wameshatoa taarifa kwamba amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha kuhusiana na mambo ambayo yanamkwamisha kujiunga na pre-season kule nchini Misri, na wakasema kwamba watatoa adhabu kutokana na utovu wake wa nidhamu na taarifa itatolewa.
Nishikie kwanza,
Wewe kwa upande wako unatamani timu yako
nishikie nataka niweke mguu kati.
Mimi nataka adhabu iwe kali. Adhabu iwe kali. Shansoma. Hivi vitu ambavyo vya kuleana leana hivi ndo shida unaona kila siku zinatokea. Umeona kama tunajenga Simba mpya basi na nidhamu vile vile iwe mpya. Haiwezekani unajenga Simba mpya afu nidhamu bado ya zamani. Unavyojenga Simba mpya na nidhamu iwe mpya. Sijui unanielewa? Adhabu itoke kali. Iwe fundisho kwa waliokuwepo wote. Kama hapo ukizingua adhabu yake hii. Kwa sababu mwenyewe meneja wake sijui wakala wake anakiri kama hatudai. Kila kitu tumepewa. Sasa shida ipo wapi? Marekani umepelekwa. Umeona? Na timu na bosi kakupeleka Marekani. Sijui unanielewa? Tena kaenda na familia yake, sio peke yake. Na kaenda sehemu zote za starehe. Wewe unafikiri katumia bei gani? Maanake kijana wetu utulize akili urudi ukafanye kazi. Anarudi hapa pasipoti yake ina shida, watu wanamshughulikia pasipoti inakaa sawa, anaomba siku tatu, anapewa tena siku tatu. Alafu anaondoka zake Norway. Huo si ujinga anatuletea huo?
Miraji ulisikika ulisema kwamba viongozi wa Simba wanatakiwa wawe makini kwa sababu mna vita kubwa sana ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Ndio.
Ni shida hizo zinatokea wapi? Ni watu ndani ya Simba au ni nje ndani ya Simba ambao wanaleta figisu hizo?
Kibu Dennis kuna mtu kamshika masikio, alikutana naye Marekani. Shanelewa, alivyokutana naye Marekani akamshika masikio, akamwambiaje ili swala niachie mimi. Umeona, wewe fanya vile ninavyohitaji mimi. Chochote kinachotokea mimi nitakuwa mstari wa mbele. Sijui unanielewa? Sasa hiyo ni moja wapo ya vita ya nje ya uwanja. Ushanielewa eh? Sisi tunajua nani aliyomshika masikio. Lakini hatuhitaji kuongea kwenye maiki zenu. Ushanielewa? Lakini nakwambiaje viongozi wangu, hili jambo watashughulikia. Dede, ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela. Yaani safari hii Dede sisi tunataka tukifungwa tusioneshane vidole.
Mmezamilia.
Tumheshimu aliyotufunga na tunakubali uwezo wake. Hatuhitaji Dede sasa hivi tufungwe tunaweza kuonyeshana vidole mara moja, hatuhitaji. Tunakubali kufungwa, tunakubali kushinda, sijui unanielewa? Tunakubali kusuluhu. Sijui unanielewa saa Dede, lakini katika hivi vitu vitatu vyote tuhitaji kuoneshana vidole. Tukifungwa tunamheshimu mpinzani na tutachambua wapi tulipoteleza, kwa sababu ndio mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira Isa Dede hata ushinde 12, si ndio?
Wewe hapo ulioshinda makosa yako lazima yaonekane. Huo ndio mchezo wa mpira. Hajawahi mtu kushinda ndani ya dakika 90 hata goli 20 asiwe na kosa hata sehemu moja. Shanaelewa? Tutazungumzia makosa yetu wapi tumeteleza. Na tukisuluhu tutajua wapi tumeteleza mpaka tumepata suluhu, lakini hatuhitaji kuoneshana vidole kwenye benchi ya ufundi, kwa viongozi, mpaka kwa wachezaji, mpaka kwa mashabiki. Ndio maana unatuona sasa hivi Simba tumeungana letu hili moja, si ndio?
Moja.
Sasa tunahitaji umoja mpaka kwa wachezaji. Sasa kama mchezaji yeyote anashikwa masikio na wakati adai, inatakiwa itoke adhabu kali.
Tuzungumzie kikosi cha Simba Sports Club ambacho mmekisajili katika msimu huu. Sijakusikia komenti yako juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Na juzi wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ya daraja la pili wakipata ushindi wa mabao 3-0. Jean Charles Ahoua akiweka kambani goli 2, lakini Okejepha naye akija akiweka kamba goli 1. Kwa namna ambavyo msimu huu mmesajili kuelekea katika msimu huu mpya, Simba Sports Club ubaya ubwela?
Ubaya ubwela, tena zaidi ya ubwela. Isaya Dede. Isaya Dede, si timu tunayo. Msimu timu tunayo. Sijui unanielewa? Na viongozi sasa hivi wametulia, ndio maana hata si mashabiki tumetulia. Hakuna mtoto wa kuunganisha mashabiki zaidi ya uongozi. Wewe Isaya Dede si kutuunganisha uwezi, wala mara moja mimi kuunganisha mashabiki wenzangu siwezi. Uongozi ukitulia, mashabiki lazima tutulie. Wao peke yao ndio wanaweza kutuunganisha sisi. Angalia leo watu walivyoenda Morogoro, waliondoka ni wachache kuliko waliobaki Dar es Salaam. Maana yake inaonyesha kabisa kama letu ni hili ni moja, Isaya Dede.
Moja
Sijui unanielewa Isaya Dede? Sasa hiki kitu Isaya Dede sisi ndo tulikosa zaidi ya misimu mitatu. Viongozi walishindwa kutuunganisha, lakini ni muda mfupi sana wametuunganisha. Ndio maana tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi la ufundi, tuna imani na uongozi wetu. Isaya Dede, binadamu kukosea ni sehemu ya kujifunza, na haswa pale unapokubali makosa yako. Tulikuwa tunapiga kelele kuhusu usajili ukufanyika, tulikuwa tunapiga kelele kuhusu viongozi waungane hawakuungana.
umefanyika wameungana.
Angalia safari hii viongozi wapo wapi sasa hivi? 90% viongozi wa Simba wapo Misri. Ndio kitu sisi tunachokihitaji. Viongozi wawe karibu kwenye timu, muona uwanja wa mazoezi na mpaka kwenye mechi wawe karibu na timu. Wapo karibu na timu kwenye uwanja wa mazoezi Misri. Kile kitu Isaya Dede sisi ndo tunakihitaji. Isaya Dede, ubaya ubwela.
Msimu huu kazi wanayo.
Subiri tarehe 3. Wewe unataka kumuona Jean Charles au unaweza kumuita Kleberson? Njoo tarehe 3.
Anaitwa
Jean Charles Kleberson. Unamjua Kleberson 2012, 2002 ya World Cup ya Brazil? Kamwangalie. Waliotofautiana kitu kimoja tu. Yule Mwamerika huyu Mwafrika basi.
Bwana Miraji.
Hey!
Watu walikuwa wanafananisha na Chama pale eneo lile, wanasema nani zaidi?
Aha, wewe Isaya Dede. Kila nabii na zama zake mzee wangu. Kila nabii na zama zake.
Na zama zake.
Hizi zama za Jean Charles Ahoua, Kleberson wa Afrika.
Sasa Miraji, kuna watu wamekuwa wakikosoa sana hizi mechi za kirafiki.
Hey!
Wengi wanasema kwamba timu ambazo watu wanazitumia kama kipimo zimekuwa ni, wanasema ni timu ndogo, ni timu dhaifu.
Mpira wajui hao. Hao wanaosikia hivyo mpira wajui. Alafu mimi ndio maana nikakwambia sisi tuna vita kubwa sana msimu huu. Diamond aliingia hapa akaachiwa timu na Nabi, si ndio? Yanga kipindi ambacho anaandaa timu yao alikuwa anacheza mechi ya kirafiki na nani? Eh? Mbona sauti yako ndogo? Toa sauti kubwa.
Friends Rangers. Friends Rangers.
Ah, Fres na wengine.
Kina Trans
Ligi daraja ngapi hao? Fres anacheza na Yanga ligi daraja ya 3.
Pani.
Da City.
Si unaelewa? Sasa nakuuliza wewe swali. French Ranger na wale Waarabu tuliocheza nao sisi wanalingana kwenye level? Wao wana uwanja wao, French ana uwanja. Eh? Brother, sisi tuna vita kubwa. Sisi tuna vita kubwa, lakini nakwambiaje ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Alafu sitoshe kutaka kuamini kama mpira wajui. Kocha anaandaa timu, sisi unajua tunatengeneza timu. Yanga anaboresha timu. Ushanielewa? Sasa unapoandaa timu lazima kila aina mchezo upate. Uliokuwa mwepesi, uliokuwa mgumu na uliokuwa mgumu zaidi. Sijui unanielewa? Sasa usituchagulie sisi mechi. Kocha mwenyewe ndo anajua timu yake kipindi hiki inahitaji ipate mechi gani ya kirafiki. Shasoma na timu hii ambayo inakuja inacheza staili gani? Yeye ndo anaandaa ndonga zake. Hauwezi ukakuta Manchester United anacheza na Real Madrid mechi ya kirafiki, eti ukaniambia Manchester United tukaomba. Hakuna. Ukiona Manchester United anacheza na Real Madrid kuna vitu viwili hapo. Aidha hiyo kombe la hisani, yani wenyewe wamejitolea, kuna kitu fulani wanaenda kusaidia, au kuna makampuni ndio wamewaleta. Juzi Inter Milan ikacheza na timu daraja la 3. Inter Milan na Simba ipi kubwa? Mbona wazungumzii Inter Milan?
Cristiano Ronaldo Manchester United wamemchukua. Manchester United akienda pre-season Ureno anaenda kucheza na Sport Lisbon, timu kaizidi kila kitu. Sijui unanielewa? Mechi imeisha ndani ya dakika 90. Rio Ferdinand na Gary Neville wanamfuata babu Ferguson, anamwambia umeona kile kiumbe, kile kiumbe kile mtu. Ferguson anasema mbona mimi nimeona kawaida, akasema babu wewe ulikuwa upo ndani, wewe ulikuwa nje. Sisi shughuli yake ndo tunaijua. Sport Lisbon walilizika, Ronaldo alilizika kwenda Manchester United. Ndio maana usajili wake ulikuwa bei chini, alafu ulikuwa haraka. Usajili wa Ronaldo umetumia masaa 5 tu kwenda Manchester United.
Kakamilika.
Sijui unanielewa? Sasa Manchester United kama angeguna kucheza na Sport Lisbon, Ronaldo angempata.
Asingepata
Brother, unapocheza na timu umeizidi unapata vitu viwili. Cha kwanza unapata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wale lazima wakamie mechi.
Timu ndogo wakamie
Ushanielewa? Lazima wakamie mechi kwa mchezaji mmoja mmoja. Cha pili lazima wakamie mechi kitimu kukuonesheni. Yaani uko juu nyinyi. Wewe mmetuwahi tu, hata si wenyewe chini safi tu. Sijui unanielewa? Sasa pale ndo unapanga ndonga zako. Hivyo wewe nikuulize kitu kimoja, Simba sasa hivi aombe mechi ya kirafiki na National Ahli. Wewe unafikiri National Ahli anaweza akacheza kama vile sisi tunavyohitaji? Hapana.
Timu ndogo
Unaweza ukasema hao wanacheza ni wastafu. Watu wakimbii kwenye maeneo. Sijui unanielewa? Lazima upate mechi ambazo zilokuwa kila aina. Umeona ya mifumo yako. Umeona ukitaka tu anagonga, umeona ukitaka tu anakimbia. Kwa hiyo sisi tumwache Fadlu mzee wangu. Ukimsikia mchambuzi yote anakwambia oh Simba anacheza na vibonde, muulize kwani Fresh Ranger sio kibonde?